Ni mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ambapo leo hii katika halmashauri ya jiji la Mbeya Mwenge wa Uhuru umefika na kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya wilaya Igawilo, ambapo majengo matatu ikiwepo jengo la dharura, lakini vile vile majengo mawili, jengo la kike na la kiume kwa upande wa upasuaji. Majengo haya yamegharimu taslimu shilingi milioni 800, na hapa tunashuhudia Mwenge wa Uhuru ukiweka jiwe hili la msingi na kuweza kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanapata huduma zile za afya.
Gharama za mradi wa awamu ya tano, utekelezaji wa mradi wa hospitali. Kwa mwaka wa fedha 2023 2024, Halmashauri ya Jiji la Mbeya imepokea shilingi milioni 800 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa majengo matatu kama ifuatavyo: jengo la wagonjwa wa dharura, yani EMD, wodi ya upasuaji kwa wanawake surgical female ward, wodi ya upasuaji wanaume male surgical ward. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mgawanyo wa matumizi wa fedha hizo ni kama ifuatavyo. Milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la EMD, milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya upasuaji wanawake na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya upasuaji wanaume. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu wa majengo matatu umeanza tarehe 1 mwezi wa 4 2024 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 9 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha hospitali kutoa huduma zote za kibingwa zinazostahili kutolewa ngazi ya hospitali ya wilaya. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha ambazo zimetumika kuboresha miundombinu ya huduma za afya katika jiji letu la Mbeya. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunaahidi kutekeleza kwa vitendo maudhui ya kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa wa mwaka huu 2024 kama ilivyoelezwa hapa chini: uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo "Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu."
Tatu. Makofi mengi, anaendelea kufanya kazi yake kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa. Jiwe letu limeshafunguliwa. Jiwe hili la msingi kwa mradi wa majengo matatu, jengo la wagonjwa wa dharura na wodi mbili za wagonjwa na wa upasuaji kwa wanawake na wanaume katika hospitali ya wilaya ya Igawilo, kata ya Iganzo, halmashauri ya jiji la Mbeya, imewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakimu Mzava.